Miungu
Kwa sababu miungu iko mingi.
iko mingi. Kwa mfano ukisema rais, nitakuuliza rais wa nchi gani?
Mm.
Samia Suluhu, Tanzania.
Tanzania. Mm.
Kenya.
Mm.
Sasa kwa hiyo Mungu ni cheo.
Okay.
Ndio maana umeona pale nani Kutoka 3:5 mstari wa 3.
Mhm.
Musa anauliza Bwana, nikaenda kule niseme baba wa Ibrahim, baba wa Yakobo. Watauliza maana nimekaa kule mimi, huyu Mungu jina lake nani?
Mm.
Anamwambiaje pale? Kaambie niko ambaye nipo. Sina mwanzo, sina mwanzo, ambaye ndio Yesu. Pale anaongea Kiyunani pale. Kwa hiyo mambo mengine unaona neno demu, neno demu ni Kihindi.
Eh.
Neno demu neno la Kihindi.
Mhm.
Kwa Kiswahili tambara kupiga deki au bwana maji machafu. Kwa maana neno demu. Kiingereza demu nani bwao.
Lakini kwetu si la maana ya kwetu na kwao la maana ya kwao.
Sasa nikamwambia sasa tumelisi. Umeona corona? Corona ni Kigiriki. Kiswahili hofu au wasiwasi. Kiingereza pneumonia, homa mapafu.
Hofu au wasiwasi. Okay.
Kwa hiyo majina mengi haya yametoka kwenye majina hayo, haya majina.
Mm.
Kiswahili kimetoka kwenye Kiarabu, Kihindi, Kiyunani yani Kiyahudi na Kijerumani.
Kiswahili hicho.
Ndio inakuja Kiswahili.
Okay.
Sasa mimi vitabu ninavyo.
Kwa historia yako ambayo umetusimulia, umepitia mazingira magumu ya kutisha. Huo muda wa kukaa ukaanza kuyafuatilia maandiko ulianza kipindi gani?
Mungu nilimuomba Mungu.
Haujawahi kukaa ukajifunza Biblia?
Nilimuomba Mungu kwa sababu kama hao wanasema Mtume Muhammad, hao wanasema Yesu. Hapa tatizo nini?
Mm.
Tunachogombea urithi.
Urithi. Lakini wote tuko sahihi.
Urithi.
Sio Muislamu, sio Mkristo.
Si nani huyu nani? Ibrahim.
Mm.
Sara alikuwa anatuanga Sara ana yule mtoto na yule Ajiri naye sana mtoto.
Mm. Mm.
Sasa baadaye Ajiri alifukuzwa kwamba hawezi kulisi mali za mwanangu.
Mhm. Mm.
Baada ya Isaka kuzaliwa. Kwa hiyo tunachogombea hapa lakini wote lengo letu sasa kuna kuzaliwa mara moja, kufa mara mbili.
Ni urithi tu. Moja.
Kuna kuzaliwa mara mbili, kufa mara moja. Yohana 3 mstari wa kwanza. Nikodemo anakwenda.
Mhm.
Anasema wewe sio kawaida. Kwa sababu mambo unayofanya wewe, mtu anasema amini amini, usipozaliwa mara pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa umri huu tena. Ni anasema sio uzazi huo kilichozaliwa na mwili na damu, bali kilichozaliwa roho na maji.
Mm.
Yaani wokovu na ubatizo. Maji mengi.
Mm.
Yaani nafsi sasa. Kwa sababu ukizaliwa mara moja, ndio maana hata uwe mwema, kufa lazima ufe.
Mm.
Hata uwe mtakatifu vipi, kufa lazima ufe.
Ufe, ni kweli.
Kwa sababu ile Rumi 12, Rumi 5:12.
Mm.
Kwa mtu mmoja Adam, wote wanakufa, tunahukumiwa kile kifo. Na kwa mtu mmoja analeta nani? Analeta ukombozi ambaye ni Yesu.
Mm.
Jibu nalipata hapo Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 35 mpaka unapata jibu pale.
Mm. Mm. Umevaa viatu pia vyekundu.
Upako.
Upako. Kwenye hii habari ya pili haukusema. Unasema kwamba umevaa hivi kwa sababu ulioteshwa, ulisemeshwa na Mungu.
Kwamba ninapotaka kufanya maombi nivae namna hii.
Ndio. Na sehemu nyingine ambayo unasema kwamba ukiwaweka watu unakuwa unaombea ni sehemu gani hiyo?
Hiyo.
Mhm.
Njoo sasa.
Tunakufuata.
Njoo uone. Mwagia basi. Mwagia uone. Njoo huku, njoo. Hapa ndio kwangu kote, eneo langu lote. Eneo la Nabii Kimanga.
Wanatembea kitemi.
Niko na Yesu. Niko na wasiwasi gani? Na huu mlango, huu ndio mlango wa kuingilia. Kijana wangu ameweka pikipiki yake hapa. Ninapata upako hapa.
Ah. Huu mti uliutafuta design hii ndio maana ukaamua kuupanda hivi.
Mimi kila kitu naelekezwa. Kumbe mtu atatu anaingia hapa namfanyia maombi. Ndio anaingizwa hapa.
Eh.
Yesu mwenyewe anasema kwamba kama mimi mti mbichi nafanya je, sema miti mikavu. Kwa hiyo ina maana Yesu mti mbichi ni Yesu. Kwa hiyo akija mtu fanya maombi hapa.
Okay. Mbegu hiyo ulitolea wapi? Mti wa design hii.
Mbona miti iko mingi sana sasa hivi?
Ah.
Iko mingi sana hii. Hata pale Mwingi ukipita Mwingi uione pale njiani pale.
Ah, si unajua sikuzingatia.
Lakini sasa mimi nimeamua kuweka hivi. Maana nilivyotengeneza.
Na umekaa vizuri. Umekaa vizuri.
Kadri unavyokuwa unanyanyuka huko.
Ah, mwisho wa siku unakuwa uinami. Kwa hiyo hili ndio eneo lako ambalo unataka uje utengeneze kanisa hapa.
Hii ni sehemu ya hapa ni sehemu ya maombi.
Okay. Na inakuwa unafanya maombi siku gani na siku gani hapa?
Muda wote mtu akinania kama anakuja na mpima kama ana imani, hii hapa tunafanya maombi.
Unampima kama ana imani.
Na mimi sitaki chochote. Sababu hii karama nimepewa na Mungu.
Haulipi.
Yeye akijisikia. Kwa mfano kuna binti alishinda nyongo ilishinda kujifungua.
Nyongo ilikuwa kufunguka. Kapigwa kisu mara ya kwanza, wakakosea. Mara ya pili wakatoa mtoto kondo kabaki nyuma. Akanipigia simu na anaitwa, nitakupa namba yake, anaitwa Teddy, mjukuu wa Kingunge, mtoto wa mpo wake. Akaniambia, ambia wewe si nikuombea pale nani Hong Kong wewe, sasa shika tumbo lako. Nafanya maombi kule nani, kondo linatoka. Mpaka nashangaa, Teddy mimi kondo limetoka, maandiko nashangaa hapa kuna yule aliye, nikamwambia Yesu aliyekuokoa, aliyekutoa kwenye shimo Hong Kong ndio atamuota. Akasema yule mzee, yule mchungaji, yule mtumishi alioniombea mimi kakuombea. Akasema nipe namba yake, najisikia. Baba asante nashukuru. Na mtoto ninampa jina Daudi. Na shilingi 20,000 kwenye simu, nataka nikutumie 16,000. Nikamwambia hiyo sasa mimi sizuii. Ukitaka kutoa sawa.
Wewe unahisi watu wanakudharau kwa namna moja ama nyingine, labda mpaka imefikia hatua wakupi support?
Sio ananidharau, sio wao. Ni yeye jamaa niliyomkimbia.
Shetani wewe. Ndio anawatengeneza watu wa kudharau, wakuone sio kitu.
Kwa sababu sinajua siri zake zote, mimi najua siri zake. Sasa najua mimi, najua nitamuumbua.
Sasa hivi kumekuwa kuna wao watu ambao wanaaminika kwamba manabii wa uongo, mpaka inafikia mtu anajiita nabii, inatakiwa umepitia vigezo gani?
Unabii hakuna vigezo. Ile ni kalama, ni talent.
Mungu anakupa. Kwa hiyo wanaojiita manabii ni karama zile.
Kwa sababu katika zile kalama 9 na unabii sio takatifu. Ile ni karama, ni huduma. Zile karama 9, Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Anasema nataka mfahamu karama za Roho Mtakatifu.
Okay.
Kuna huduma ya kutenda kazi, lakini Mungu ni huyo huyo alikosaa kufaidiana.
Huyo huyo.
Anasema kwamba karama ya kwanza ni hekima, ya pili maarifa, ya tatu imani, ya nne uponyaji, ya tano miujiza, ya sita unabii.
Okay. Okay.
Sawa, ya sita unabii, ya saba kutambua. Ndio nimeomba mimi sikuomba taka taka seka taka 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 taka, mimi sikuomba hicho kitu. Nimeomba karama ya saba kutambua hapa kweli, hapa sio kweli. Huyu ni mkweli au sio mkweli? Na kama nikijua sio mkweli, mimi namfanyia maombi, namuombea. Sababu hakuna mwanadamu aliyokamilika. Karama ya nane kunena kwa lugha. Sasa wengi wajanja ndio wanapenda kwa sababu ya nini?
Kuitumia.
Karama ya tisa ni kutafasiri kile kilichonenwa. Alafu huduma ziko 4. Waefeso 4:8. Alipopaa juu akateka mateka akaachia wanadamu zawadi. Utume. Karama ya kwanza hiyo ni kichwa. Huduma ya kwanza utume ni kichwa. Ya pili manabii. Tatu wainjilisti. Nne wachungaji. Tano walimu. Kichwa utume, macho mwinjilisti, pua nabii, mdomo mchungaji, masikio mwalimu, kwa ajili ya kulijenga kanisa.
Okay.
Kwa hiyo huduma ziko tano, karama ziko. Sasa unabii mkubwa, kwa sababu kwenye karama unabii talent ipo ya sita, na kwenye huduma unabii ni ya pili. Kwa hiyo unabii kote kote upo.
Okay.
Sasa unabii, kuwa nabii sio takatifu, kwa sababu sio ile ni karama. Tunakwenda kwenye Mathayo 24:24, Bwana Yesu anasema kuweni waangalifu, nyakati za mwisho, nyakati za hatari, watatokea makristo waongo na manabii wa uongo, watafanya miujiza watafanya miujiza mikubwa ya mkini kuwapoteza hata wateule wa Mungu.
Wewe ukiwatazama miongoni mwa hao manabii unawatambua kabisa kwamba huyu sio wa ukweli na huyu ni wa ukweli?
Mimi sio kazi yangu. Mimi nilichofanya ni kuwaombea.
Yeah.
Nilichokwambia kwamba unabii sio takatifu, ile ni karama.
Sawa.
Sawa. Unaweza kuwa nabii kama kumbe sasa unajua ganga kienyeji sasa wana kienyeji wamehamia kwenye wanajifanya manabii wa ganga kienyeji. Wengi wamehamia kule.
Okay.
Kwa sababu unajua ndio kwenye hela. Sawa, umeelewa kitu moja? Tunakwenda hii, unaona hii corona, umeona hii corona hii? Hii corona sasa, hii corona. Ukihesabu ile corona C 1, O 2, R 3, O 4, N 5, O 6, unapata elfu ngapi? 6,000. Sawa, tunajumulisha C 3 katika ABC, C 3, O 15, 18, R 14, 36, O 15, 51. Umeelewa hiyo? N 14 inakuwa ngapi? 65. A 66 unapata 66. Unakwenda kwenye Ufunuo 12 mstari Ufunuo 12 mstari wa 18. Hapa ndio penye hekima walio na akili kugundua ni hesabu ya kibinadamu 666. Tunakwenda kwenye Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 7 mpaka 11. Ile roho ya kuasi inatenda kazi, yupo aizuiaye mpaka atapoondolewa kwake. Kuja kwake Bwana Yesu, kumuua kwake, kuwepo kwake, kumuua kwa pumzi, kuwepo kwake na kutenda kazi kwake kama shetani. Ni watu gani? Ni sisi tunajiita manabii. Maana kutenda shetani anatenda kazi kama nani? Kama shetani. Mungu atampa Uwezo wa kufanya miujiza ya uongo ili yamkini wasiamini kweli watu wafanye nini? Wahukumiwe. Sasa unaweza kitu unaweza kukemea. Mungu mwenyewe anampa. Jamani, tumchukulie nani? Tumchukulie Ayubu. Alianza jamani, Ayubu alianza nani? Si Mungu ndiye alianza. Unafanya mambo mazuri huku, kule Yesu alijisifia, mbona askofu? Yuko vizuri, hana wasiwasi, yuko vizuri. Anasema simemwezesha. Anaishi kwenye kibanda kizuri, watoto wake wako Marekani, familia iko Marekani. Sasa kwa nini anaenda? Ambaye kumbe ni hicho. Sasa hapa bana mambo yake. Sasa anamwambia unamwona Ayubu mtumishi wangu? Unamwona mtumishi wangu Ayubu? Anasema watoto wazuri, mke mzuri, ni tajiri. Sasa ambaye anaambia sawa, anampa lakini usiguse mwili wake. Anakwenda anamaliza kila kitu pale.
Okay.
Tuna sigara sana. Bwana alitoa na Bwana alitoa jina la Bwana limidiwe. Akaenda paka sasa umemwona? Ulinichongea. Sasa umeona? Anambia kwani alienda yeye Leba?
Kweli.
Leba alienda yeye.
Hapana.
Kwani mali zile sulimpa wewe? Gusa mwili wake. Gusa mwili wake. Akamwambia nakupa ruhusa kwenye mwili wake. Usiguse uhai wake. Kwa hiyo shetani kwenye pumzi tu hawezekani kwenye uhai mwanadamu na nafsi kuiteta nafsi. Kwa sababu unapofilisika nafsi ndio inaumia na mwili. Kwa hiyo kwa nani? Lakini kamwambia usiguse uhai wake. Lakini mwili wote majipu matupu. Mwili majipu matupu. Mama naona bwana mzigo, mama aisikia mzigo anauma. Tafadhali ufe. Maana hata tafadhali ufe ili akifa sana anaona mwana mwingine anambia wewe unasema kama wanawake wajinga wasemavyo. Tulikubalia mema na kama tulifurahia mema tufurahia nini? Tufurahie mabaya. Mpaka anakuja rafiki zake. Mungu gani unamwabudu wewe? Mungu anakufanyia hivi, anasema wewe sitamwona Mungu kwa mwili huu. Maana anasema sitamwona kwa mwili hata ukioza. Nafsi yangu itamwona nani? Itamwona Mungu.
Hivi kwa nini staili yako ya unyoaji ndio hiyo? Hapo katikati kama umezinyoa hivi nywele alafu pembeni umeziacha. Naona hata kwenye picha pia hapa. Bwana. Hii picha hii. Kanyoa hivyo kwa kipindi hicho nywele bado nyeusi. Hapa bwana uzee umeshakuja.
Anaweka kuna ngine ninapoja naweka bleach.
Ukiamua kuweka bleach unaweka. Ukiamua kuweka black unaweka.
Naweka
Hebu niambie kwa nini unanyoa staili hii?
kunyoa wapi sasa?
Unyoaji huu yani.
Wapi hapa?
Katikati tu umenyoa la.
Hii sinyoi mimi, sinyoi hii kipara.
Ila nywele zako hujazinyoa, hujawahi kuzinyoa.
Sinyoi kipara hiki. Hiki ni kipara sinyoi.
Na huu ndo muonekano wako wa miaka na miaka. Kwa nini umeuchagua kwa?
Naweza nikanyoa lakini hiki ni kipara.
Umeshawahi kuanza kunyoa?
Na inanywaga hata kwenye picha zangu nikikuonyesha.
Zote unatoaga nywele kabisa?
Hata nikuonyesha kwenye picha zangu.
Sawa sawa.
Humu nipo.
Jamani, nimemsikia fadha yetu hapa askofu ameongea mambo mengi sana. So wewe chukua namba yake mpigie, ana miujiza yake. Kitendo cha wewe kuongea naye tu kamwambia matatizo yako, anakufanyia maombi na kila kitu kitakuwa kipo sawa. Mimi naitwa Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, lakini pia endelea kuwa na sisi kupitia Sad Moment TV.